Watu hawataki vitambi.
Karibu kakae.
Kama wakisikia sauti yako tu mwenyewe wanakupu.
Safari hii wamekawia kuibloki kwa sababu
Wanaijua sauti yako, wanajua sauti yako. Ila hii akaunti
vile vinamba namba vya Afrika wanavitandika sana.
Sasa hivi
Piga nondo, piga nondo kaka Sama, mimi na mute.
sana.
Piga nondo.
Okay, poa poa poa, dada mwana, naona umependeza, umevaa kiheshima kabisa, gauni zuri nini.
Okay. Safi kabisa.
Alafu ni, alafu ni wewe wajue kabisa ni wewe ndio ulivyo hivyo, wasije wakasema sijui nini.
Eh, ni yeye.
Hawa siku zote wanaleta maroboti lakini hawajui Damwana ni nani. Si wewe mwenyewe unamjua Damwana ni nani?
Ah, mi nakujua muda mrefu.
Tumemaliza basi, tumemaliza. Wewe piga nondo hapa, kanyaga.
Ah, basi we mute.
Kanyaga malaya Samia, kanyaga malaya.
Unajua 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 mute. Unajua na upande wa pili wana makasiriko, unajua na sura zao nazo zinachangia wakasirike. Anyway, tuendelee. Sio kosa letu. Ni wazazi wenu. Wewe unajua tu una masikio mabovu, unaenda ku
Usiwakanyage sana, sasa usiwakanyage sana.
Oh, unashajua una masikio mabovu na pua kama yangu, alafu unaenda kuoa tena wa kufanana na mimi.
Tuendelee na nondo kwanza.
Huyo mtoto tayari mmemnyima ndoa. Anyway, tuyaache hayo. Wazazi nao wananyima watoto ndoa. Wewe unaona kabisa mimi na pua kubwa, natafuta na lidem tena lina pua kubwa, mtoto wetu inakuwa times two. Alafu mnaanza kusema mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu gani? Kuna wakati mwingine unaweza ukapanga hata yeye mwanadamu. Na yani Mungu mnamsakiziaga mipango ya Mungu kisha kuwekea kabisa positive na negative. Wewe umeshajua. Oh, naona kabisa mimi na pua kubwa na likichwa la hivi, unaenda kuoa wa kichwa cha kufanana naye, alafu unang'ang'ania mtoto wako awe handsome. Hey, hiyo sahau. Hamna mpango wa Mungu hapo. Usidanganywe na mtu. Na hakuna cheti Mungu ndo kamuumba hivi. Hakuna Mungu kamuumba hivi. Ni hesabu zako mwanadamu. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinasemaje? Ewe mwanadamu, nakupa akili ukavitawale vilivyoko duniani pamoja na kutengeneza watoto wako. Kazi kwako. Hiyo usipokuwa na D mbili utakesha, utang'ang'ania nimerogwa, umerogwa. Pishani kama lile jamaa linasema eti leo nimesikia lile linasema hivi, wewe mtu una NIDA, huna hela, huna kazi, alafu unadai unarogwa. Tutakufuatilia na tutamfuatilia mganga anayetaka kukuroga, tunadhani na yeye hana kazi. Ah, nimecheka sana. Ni kweli, ni kweli. Huna hela, huna kazi, huna kitambulisho chochote, passport huna, NIDA huna, unakesha kwa waganga kwamba nachezewa, narogwa. Ni kweli, mimi nitamtafuta hata huyo mganga ni mlambe bakora kwa sababu naye kakosa kazi. Anyway, jamani, hiyo ilikuwa kifungua kinywa. Tunaingia kwenye nondo zetu. Mnajua nondo zetu. Leo nimepita pita huko kwenye mitandao, haya ma vijana vijana haya yanaopewa hela na Chadema haya yamekuwa mengi kweli kwenye mitandao. Oh, Heche apishe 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 Heche sijui nini, uchunguzi ufanyike. Sasa sisi tunasema apishe mama yenu ili tuchunguze zile trilioni 10 nani kazichukua. Apishe Samia tuchunguze zile trilioni 10 alizozitaja mkaguzi wa serikali ni nani kazila.
Kiongozi, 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 kiongozi,
Je, mnaenda kuchunguza tone tone ya milioni 2?
HJ, mwache amalizie afu utaongea.
Naomba nitoe siri moja kubwa ambayo hata wengine mlikuwa
Ngoja
Tulia kwanza, tulia kwanza,
hamjaijua.
ngoja amalizie alafu utaongea.
tulia kwanza, au shuka chini hapo kidogo. We shuka chini kwanza hapo kidogo, tap tap the screen, ushare live.
Ngoja amalizie.
Aya,
Shuka chini ukatap tap, ushare live ili live ichanganye, afu utarudi baadaye.
Hamna shida, endelea mkuu.
Kwa sababu spika keshani kabidhi nani, sisi hatutaki taarifa taarifa taarifa. Yaani sisi tumetoka huko, achana hao ni CCM tu wamebaki. Sisi hatuko, tuko tumeshaondoka. Ni CCM tu ndio imebaki mabumunda, yakishaanza taarifa.
Hapa hamna taarifa, hapa unatandika, unamaliza, unakabidhi mic.
Nilitaka nitoe sumu moja ambayo iko jikoni.
Mimi nimekukuta hapa, nadhani ungekuwa umeshawapiga sumu wamekufa wote, kwa sababu nilikukuta. Ene, tulia chini hapo. Tap tap.
Tulia kwanza, maana hapa tukikupa muda kama hujaongea, akipewa muda mtu mwingine wa kuongea unatakiwa umwache amalize, alafu ndio
Haya, sawa sawa.
Alikuwepo hapa na mmempa muda mpaka mkawa mnamwambia toa sura yako, angeitoa sumu pale pale.
utaongea.
Sasa hiyo sumu ya kusubiriwa hiyo ikoje? Yaani anataka kuniua mimi. Anyway.
Hapana, hapana. Endelea mkuu, endelea kiongozi.
Utatuambia tu, usijali. Ngoja amalize kwanza saa mafuta utatuambia.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Anyway, tulia mzee, ndio uzungumzaji wangu, wala usizani labda hizo kakimbia harakati bure. Hamna, ndio tunapo. Bana, nadhani mnanielewa wote mliopo hapa. Hawa CCM wanatengeneza mavijana wanayavalisha uniform za Chadema kusema kwamba Heche apishe eti uchunguzi ufanyike. Sasa sisi tunatoa taarifa ule na, apishe Samia kwenye kiti chake ili tuchunguze hizo trilioni 10 za mkaguzi wa serikali, hizo bilioni 700 zilizoibiwa kwenye shirika la ndege, trilioni 1 nukta ngapi zilizoibiwa kwenye bwawa la Nyerere, trilioni 700 zilizoibiwa kwenye TTCL, bilioni 3 sijui kwenye TRC, bilioni 20 kwenye madawa. Yaani atoke tukague. Kwa nini nyie CCM mnataka mkakague milioni 2 mnaacha trilioni 10? Hapa kuna mchezo. Watanzania msikubali. Hawa watu wanaotolewa kwenye manani, kataeni. Nendeni kwenye peji zao wale watu wanaosema kwamba apishe Heche, nenda mkakomenti kwa miamala. Kakomentini kwa miamala, changia tone tone pale pale kwenye comment. Wote mliopo hapa kwenye comment za posti kama hizo, nendeni muweke miamala, hata buku buku. Buku weka 500 weka ili wapokelewe na miamala. Msijibu comment kwenye peji kama hizo, msiweke comment wa Tanzania. Wekeni comment hata ya buku buku, buku mbili, mwenye hela aweke pale ili tuonyeshe umoja wetu na nini tunataka. Tuachane na hii CCM. CCM imeua watu. Mbali na kuua watu kwa bunduki na kuwasaga kwenye viwanda vya simenti, inawaua na kisaikolojia na inawaua na kimaskini, kwa sababu sasa hivi kila siku hospitali watu wanaenda wagonjwa hawana lishe. Limtu limekula viazi wiki nzima, limekula matembele miezi mitatu. Tunazo video hapa. Kuna mzee mmoja analalamika anakulaga viazi vitamu tu kwa sababu hana hela. Sasa huyo unategemea nini? Ndani ya miezi miwili huyo anaweza akafa kwa sababu anakula chakula aina moja. Kwa hiyo CCM inaua mpaka watu, inawafanya wazee waokote madumu, maplastiki plastiki njiani, wanapigwa jua, wanapata magonjwa kwa sababu ya umaskini wa nchi. Leo wamekosa kujadili mambo ya maana, wameanza kujadili tone tone, Heche afukuzwe. Watanzania, hebu acheni upumbavu huo. Waambieni CCM wajadili kwa nini mkaguzi wa serikali amedai kuna trilioni karibu 10 zimepotea na hazizungumzwi, na kwa nini zizuiliwe bungeni zisisemwe. Bunge limesema marufuku kutangaza deni la taifa, marufuku kutangaza ripoti ya CAG, marufuku kutangaza vifo vya watu walioibiwa, waliouliwa mwezi 29. Alafu mnalinga mna serikali eti mtu linatembea kifua, eti mama anaupiga mwingi, libaba Levo kule Kigoma, mama anafanya la maana. Huwezi kufanya la maana, umeua watu 10,000. Kiri kosa kwa wananchi ili watu wakuelewe. Hata afanye mema vipi, baba yako akishafanya kosa ndani ya nyumbani kwenu, ameshampiga mama yako miguu imevunjika na nini, wamegombana kwa upuzi, hata alete manyama mle, hamwezi kumpenda baba yenu. Hata awe analeta masoseji kila siku, makeki, nyie kila siku mtakuwa mnamfikiria mama alivyovunjika miguu na mikono. Hamwezi kupenda kile chakula, hamwezi kukakipenda kile chakula. Kila atakapoleta keki, akileta nguo mpya, mnamtazama mama yenu. Mama alikuwaga mzima, ana mikono, ana macho. Huwezi ukampenda baba yako maisha mpaka utakufa, hata akuletee nini, kwa sababu utaangalia alimpigia nini, alimpigia nini akamvunja mikono. Ndio sawa na hii serikali yetu. Huyu mama ametoa idhini ya watu kuuliwa 10,000 kwa bunduki. Wameuliwa vijana 10,000 kwa bunduki wa kuanzia miaka 18 mpaka 25. Wameuliwa 10,000.
Sawa na uwanja wetu wa Mwanza Nyamagana, watu wanajaa uwanja ule, watu 13,000. Yaani ameua uwanja mzima wa Nyamagana, watu 13,000 wamejaa ndani ya uwanja, anatoka mmoja mmoja na anauliwa. Alafu leo mnakuja kutuambia hapa eti Heche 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 nini? Nendeni mkamkosoe mama yenu, sio Heche. Heche yuko sahihi. Heche ni kipenzi cha wananchi. Kama ni tone tone imeibiwa, mbona zimechangwa saizi milioni 155? Kachukueni. Hawa wananchi hawana akili, kwa nini wachange milioni 155? Na hizo pesa zenyewe niwaambie Watanzania, zinachangwa kwa hofu. Hizo bilioni 155 zinachangwa kwa hofu, wananchi wakiwa go ahead, nchi ikiwa salama, nchi haina utekaji. Leo hapa tungekuwa tunaongelea bilioni 1 kwa Heche, tungekuwa tunaongelea bilioni 1 kwa sababu kuna matajiri wangeweka milioni 20, milioni 10. Mnavyoona CCM inavyofanyaga mikutano yao ya kuchangisha hela walivyofanya kipindi cha mwaka jana, Chadema ina uwezo wa kuchangisha ndani ya sekunde bilioni 3 kwa hawa wananchi milioni 72. Inao uwezo huo. Watu wana hofu leo, hata kwenye tone tone watu walikuwa na hofu, ja mimi nikiweka kwenye nitatekwa, nitatekwa. Kwa hiyo ni wangapi wanaosema hivi? Hawa mnaoona wanachangia ni wale walio maximum, yani kuanzia 200,000 kushuka chini. Hakuna pale muamala wa milioni 3 wa mtu mmoja mmoja, hakuna. Atakamatwa, atakamatwa. Miamala iliyopo pale ni kuanzia 200,000 kushuka chini, na miamala mnayoiona ya 500,000, 600,000 ni watu wanaokaa nje. Kwa mtu anayekaa ndani hawezi kutoa hata 600,000, atakamatwa, watampiga. Labda atoe mtu wa Chadema ambaye ni maarufu tena, lakini kijana tu wa kawaida hawezi, kwa sababu chama cha CCM kinawalazimisha wananchi wa Kitanzania wakipende kwa nguvu, mkipende kwa nguvu, kwa mabavu. Wewe njoo hapa, ukitaka papa penda CCM, yani ndivyo hivyo. Sasa hivi wameingia mpaka kwenye imani za watu. Leo Waislamu mmelazimishwa msalishwe na maalimu ambaye mpendi. CCM hiyo hiyo ni CCM. Leo mmelazimishwa msalishwe na watu ambao muwataki. Hapo linakuja hapa mtu linakuja hapa Liislamu linaanza kunitukana, unaanza kunikomentia kunitukana, wakati tukana CCM iliyokuletea li mtu la Jehanam. Mmetolewa mtu wenu wa Firdaus, mmeletewa li mtu la Jehanam, afu unakuja kunitukana mimi. Mimi nakupa mwongozo, msikubali mtu wenu wa kuwapeleka Firdaus atolewe, msikubali. CCM inawapangiaje? Je, ikianza kuwapangia na wake zenu, ikianza kuwapangia wewe, huyu mke akufai huyu, lete huyu, nani mwekee huyu hapa. Akileta ubishi mpe na polisi wawili hapo, tayari unaletewa li mwanamke linung'aembe, wanabeba mke wako mzuri. Ndio tunaelekea huko, na wameisha anza, na hiyo wameisha anza. Tunao mfano walimbeba mke wa MC Pilipili. Mnamjua MC Pilipili? Alibebewa mke wake. Na nyie mnaoaga watu wazuri afu hamna hela, hey, kazi kwenu. Ukioa mke mzuri hakikisha unayo na hela. Na nyie majingajinga kwenda kuoa piskali hela huna, ni kujitafutia vifo, kujitafutia vifo. Tena unaoa mzuri afu unaenda kukaa jirani na waziri mkuu. Hey, hey, hey. Hii tucheke kwa mashine. Hey, hey. Oeni wa kufanana na nyie. Oeni wa kufanana na nyie. Hey. Hii mnaweza mkaona kama comedy, lakini ndio hali halisi. Wewe unaoa piskali afu unaipa itembeze matembere itembeze miogo gereji, afu jidai eti mimi na mke. Hamna, lazima watabeba, watabeba wenye hela. Mimi nakwambia watakubebea tu wenye hela, kwa sababu hayo maisha nimeyaishi. Unajua mimi nimepitia vingi, ndio maana mnaona nakuwa muongeaji sana, najua mavitu korokoro mengi. Nimepitia vingi, nimeishi maisha hayo. Nimeshawahi kuoa mwanamke mrembo katikati ya matajiri, lakini uzuri nilikuwa na fight vile vile vitu anavyohitaji na anapata kila kitu, kila kitu anachotaka anapata kila kitu. Sasa kazi niliyokuwa nayo ni kutafuta mabouncer. Hebu angalia sasa hiyo maisha gani? Yaani ilibidi nitafute mabouncer.
Hebu fikiria, nikienda klabu naenda na mabaunsa, mateso. Badala niende na mke wangu nikaenjoy, naenda na mtu kama saba, naye niilipie, kwa sababu matajiri wanakuja mle, wanafanya fujo. Kwa naye nijua atawaambia, mtu wa Mwanza anajua, wanajua mabaunsa. Nikienda club na mabaunsa, mabaunsa wangu walikuwa wanaitwa Gubayo. Walikuwa wanaitwa Gubayo kipindi kile cha Sadam Sadam. Nilikuwa na mabaunsa Gubayo Market Street hapo. Wa Mwanza, hebu kuweka comment hapo, unaijua hiyo Gubayo? Hao walikuwa mabaunsa wangu nikiingia club. Sababu si nilikuwa nazo. Sijisifii. Unajua kuna watu wananizarau zarau, wanafunguaga live huku wanaleta upumbavu pumbavu. Mimi yani unaopoona wakina Harmonize walivyo, mimi nilikuwa hivyo Mwanza pale, kama wakina Harmonize hivyo mnavyoona. Sisi tulikuwa tunaita wapambe. Nilikuwa naenda na mengine ameenda hewani yote. Alafu mimi kayanki kadogo tu, alafu kana hela nyingi. Sijisifii, mimi sio muhaya, ila kuna watu wananisema sema vibaya, hawajui historia yangu. Umeshaona? Wanaoijua wanajua. Muulizeni wakina Dr. Harris hao, wanajua fujo zangu. Hiyo nasema mfano kwa sababu nawapa mfano kwa sababu ya kuoa mwanamke mrembo ni matatizo matupu, maugomvi kila siku kila siku, mapolisi. Nilikuwa nahangaika sana. Kwa sababu nini kilichokuwa kinasababisha? Sijulikani kama na hela. Unaona? Lakini ingekuwa ni mtu maarufu hapa, huyo ni hivi na hela lakini sijulikani. Unaona? Hivi ilikuwa ndio hivyo. Ah, huyo nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mbona anamiliki hivyo? Umeona? Sasa mabouncer ndio kwa wanafanya kazi. Mimi nilikuwa siongei. Nilikuwa siongei. Mabouncer tu. Bane, kuna mtu anaoa bana raha kulindwa, lakini hata hivyo maisha yao sio mazuri. Sasa ndio nilikuwa nawaambia nyie ambao hamna hela msimiliki. Msimiliki, acheni. Mmeona MC Pilipili amekufa. Anyway, turudi kwenye mada. Turudi kwenye mada. Unajua mimi napenda kuongea ili na vitu vingine nawapa kama mafundisho. Niliwaambia juzi hapa, nyewe mnaokuja kuja kwenye harakati mnalilia lilia hela. Niliwapa biashara ya kufua. Kama mlikuwa upo kwenye hilo somo imekula kwako, tutalifanya siku nyingine. Nyie mnaokujaga kwenye live hapa mnalialia, oh nichangieni nini? Mfanye kazi. Kuna biashara za mtaji mdogo tu afu unapata hela nyingi. Zipo hapo hapo Bongo. Nilitoa darasa juzi, watu wengi walifurahi, wengine wameshaanza hiyo biashara. Kwa hiyo siku zingine tutakuwa tunawapa na maana yake mnakuja hapa wengine mnatudanganya tu eti nalala juu ya mti sijui nini. Mimi ni mwanaharakati natafutwa niuliwe. Hatutaki. Hatutaki. Tunawajua wanaharakati, tunawajua. Njooni hapa nini? Sio mambo ya kuombana ombana hela. Yanarudisha nyuma, tunatukanana tu, tunadhalilishana tu. Anyway, tunaendelea. Jamani, tusikilizane. Acheni kuingia kwenye mfumo wa CCM. CCM wameanzisha hii kampeni ya kumchafua Heche ili Heche atoke, ili wafanye maliziano kibabe. Acheni kabisa, yani Watanzania tusimameni hapo. Hapa tusimameni. Uzuri siku hizi hizi nondo zinasambaa. Tunafurahi, tuna enjoy. Hizi nondo zinasambaa. Da Saudia kale ka clip kako kale. Akudadadeki. Niagieni mwalimu. Yani kila mtu saizi ameweka kwenye posti yake. Kila mtu ameweka kwenye posti yake. Kameenda viral, viral la kufa mtu. Ndio tunataka hivyo. Ndio tunataka hivyo. Kusambaza sumu. Hawa watu mpaka watatoka. Mimi niliwaambia tangu zamani, nondo ndio zinazowachukiza CCM. Nondo. Kwa sababu nondo ni kama shule. Ni kama shule darasani. Mwalimu anapokuja kufundisha hayo mara mbili mara mbili ngapi ngapi, mnakuwa mnaelewa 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 mnaelewa, mnavuka tena darasa mnaelewa mnaelewa, wote mnakuwa ndio nondo. Hizi nondo zinasambaa kweli kweli. Kwenye comment unasoma watu wanasema hii live iko wapi? Jamani, hii live iko wapi? Hawa jamaa wanaongea ukweli. Jamaa wanaweka na comedy lakini wanapiga nondo. Yaani raha, unasoma comment unasema mwa comment 650 kudadadeki hazina comeback. Comment hazina comeback. Zile hazina robot. Hivi comment itapataje robot? Hebu sikiliza. Ngoja niwaambie. Comment kama hii itapataje robot? Limakonda limekwenda Ulaya kuitangaza Tanzania, linaweka eti Samia namba 1. Kawaziri ka michezo ka Rwanda kamekwenda Ulaya kakaweka nembo Visit Rwanda. Alafu na kenye kanajivisit, alafu make sikazuri na nini na nini, kalembo kweli kweli. Lenyewe linafika tu linaweka Samia namba 1.
Wewe unampelekea mzungu. Kwanza mzungu ajui what meaning of Samia, ajui. Ni heri hata ungeandika President of Tanzania Samia Suluhu Hassan, andika hata hivyo ili ile jezi ipate impact, ipate kitu cha maana. Unaandika Samia namba moja, ana mtu anaweza kaingia kwenye Google akakuta Samia kwa Kihispaniola labda ni nani, hata unakuta labda kidevu cha nyani huko andikeni humo ukiandika Samia yanakuja marugaruga mengine, unaweza kukuta labda Wanepali Samia labda ni machakula yao. Nadhani mtanielewa, ambayo mnatumia D mbili. Haya maneno maneno yanaingiliana ingiliana. Haya maneno maneno huwa yanaingiliana. Kwa mfano unaweza kuta nanasi, ukienda Italy wanaita nanasi, ukija hapa Ufaransa wanasema nanasi, Wabelgiji nanasi, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu nanasi namba moja, mtu anaweza akajua tunda akisoma wa Spain, akisoma maana yake. Ndio nawapa mfano huo, nadhani mtakuwa mmenielewa nikisema mfano huo. Au neno bendera, bendera namba, bendera wanatumia Italiano, bendera wanatumia wa Italiano, bendera wanatumia Waspanyola, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba nchi yetu ni mambumbumbu, ni mambumbumbu kweli kweli. Sasa hivi ninaposema hivi litanitafuta kuniua, badala lianze kujirekebisha kwamba nimekosolewa vizuri, lakini lenyewe litatafuta liniue tu, yaani litatafuta muueni huyo. Hii nchi imekuwa mbovu kweli kweli. Hapa napoongea nyie kwenye comment naongea upumbavu. Ninaposema kuitangaza nchi yako, andika kitu ambacho kitamfanya mtu asafiri. Unapoandika Samia namba moja unamtengenezea. Tunapata shida sisi tunaokaa nje kuitangaza Tanzania. Niliwapa mfano siku moja, nilisafiri na dada mmoja kwenye treni, nilikuwa naenda kidogo muda kama wa masaa 3. Unatoka nchi gani? Ambia mimi natokea Tanzania, tunapiga story. Tanzania? Kifaransa sasa naambia KPI ni nchi gani hiyo? KPI. Ah, unaanza kumwambia tu connais pas Tanzanie? Non, moi je connais pas. KPI tu connais ben, toi Afrika. Ah, moi Afrika je connais Congo. Ah oui, bah, unaanza sasa. Tanzanie écoutez Congo, c'est pas loin avec Congo. Ah, bado akuelewi, akuelewi. Hebu fikiria. Ili nimueleweshe Tanzania, ninaanza kutengeneza sentensi ndefu kweli kweli. Mtanionea huruma wa Tanzania, mtanionea huruma. Naanza, unaijua Serengeti, unaijua Kilimanjaro, Ngorongoro, yani unahangaika kumwelewesha mpaka nafikia stage naanza kuimba, ndio naeleweka, naanza kuimba mpaka naanza kuimba hakuna matata. Ah oui oui, ça je connais ça, je connais ça, je connais quoi ça, je connais les katuni, les katuni, yani anajua katuni, kuna katuni hii maarufu sana huku, katuni fulani hakuna matata. Hebu fikiria nusu sana tuna mpaka naanza kuimba. Hebu weka vinanda host. Hiyo ndo hapo ndo, yani ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni kweli aibu, aibu kuielezea nchi yako mpaka wewe uanze kuimba kweli. Mimi mzee wote mpaka naimbishwa, naanza kuimba ili mradi tu nipambanie nchi. Linakwenda liwaziri husika, linakwenda na jezi imeandika Samia, watu watajua tena na jezi ya bluu. Hata lingekuwa limeweka hata jezi ya bendera ya nchi, mnanielewa Tanzania? Angekuwa hata ameweka bendera ya nchi, wengine wanajua kupitia bendera, angejua hile ni nchi gani. Hata bendera haipo, limeweka jezi ya bluu, watu wakijua Samia na Paris Saint-Germain wanavaa bluu. Ah, Paris wanataka kwa, yani ni ujinga. Maana pale Ufaransa kuna Paris, kuna ile ingine Saint Etienne, kuna Lyon, kuna Lille. Hebu fikiria, umeshanielewa? Fikiria, fikiria kitu kama hicho. Hata nyewe mfikirie kitu kama hicho, mtanielewa, mtakuwa mnanielewa vizuri kabisa. Mmeshaona?
Sorry, kulikuwa kuna mtu kidogo anapiga hodi.
Okay. Oh. Ah, oh, pole sana, tuko pamoja jamani, mtap tap tufike kule juu six tap tap makopakopa kwa wingi.
Wa tap tap. Nitawaacha kidogo
Ah, okay.
alafu nitarudi sawa.
Sawa, hamna shida kaka, tuko pamoja.
Kama dakika 5 tu hivi narudi. Narudi kumalizia sawa.
Usijali. Sawa, usijali, tuko pamoja.
Okay, basi baadaye.
Haya, poa. Haya, okay. HJ anasema nimerudi. Tampandisha wapi hapa? HJ, unataka kuongea lile swala lako? Nani amshikie HJ?
Ngoja nimpishe, ngoja nimpishe, ngoja nimpishe mara moja.
Kaa hapo, ngoja nimpishe. Mi niko nani, niko kazini kidogo. Nani, kaa hapo hapo, mimi ngoja ni nani, maanake sitaongea, niko tu hapa.
Aya, msikimbie kimbie wote, ni kasiti ka moja. Tumpandishe HJ, kaka HJ njoo, ulisema kuna unataka kuzungumzia kuna jambo. Nafasi sasa ni yako sasa. Ama alishatoka. Nimekuinvite utuambie. Ameondoka ama? Aya, jamani, tunaendelea kutap tap hapo.
Tumpandishe HJ kwanza hapo tusikie anataka kusema nini.
Sijui ameondoka, ngoja nimwangalie kwanza. Usishuke kwanza. Aombe request. HJ, umesema umerudi, nimekuona my brother. Omba request. Ni upande uje kutuelezea hilo jambo. Naomba. Sawa. Omba request. Tunakusubiria. Ukiomba, mbona sioni? Sioni. Bonyeza hapo kwenye hivyo vimtu viwili vilivyoungana. Jamani, tunapitisha tangazo tena. Hapa tunamsubiria nani? Ushindi baadaye aje kutuambia kilichojiri. Ameambia watu msogee Kariakoo, sogeeni Kariakoo. Sogeeni Kariakoo.
Okay, nimerudi. Nimalizie kabisa, nitatoka kidogo.
Aya, karibu Kasama.
Ndio nilikuwa nasema kwamba sisi viongozi ya nchi yetu yote ni majingajinga. Ukiangalia kale kabinti ka Kinyarwanda ka waziri ka michezo kanatangaza nchi yake. Sisi tuna feri. Unapoweka jina tu bila kuandika chochote, hakuna, hujafanya lolote. Yaani nchi imekaa kichawa. Yaani wata mpaka Ulaya tunaenda kufanya uchawa. Huku Ulaya hamna mtu anayeweza kukujua. Wewe huku hata ukijifanya eti nimekuja eti mimi nataka nivae Reebok si nivae nini, huku hamna, wameshatoka huko. Wameshahama kabisa wenzetu huko. Sisi nyumbani si mpaka ile unakumbuka nani Saudia mkiwa mnakula mayai ya mtupi kwenye jalala. Si unakumbuka hii upumbavu ule? Eh? Mkila tu mayai ya mtupi kwenye jalala mnaekaeka hapo nje nje tu watu wajue mnakulaga mayai. Huu upumbavu huo huku ulishaga toka kabisa. Huku huwezi kumjua tajiri ni nani, hujui. Yaani huku hujui tajiri. Tajiri wewe utaweza wewe mwenyewe utashtuka tu labda ukagongana naye siku anaendesha gari ambalo wewe hujategemea. Lakini masuala ya nguo, sijui chakula, nini, huko wenzetu wameshatoka. Sasa sisi uchawa eti tunaleta mpaka Ulaya. Uchawa unaleta umwijaku Ufaransa. Unapeleka umwijaku udoto magari Ufaransa. Upumbavu wa hali ya juu sana. Mimi nakwambia, angalia sasa pale tunapopigwa bao. Rwanda sasa hivi Rwanda Atletico walishachukua nani, walishawatangaza Atletico Madrid ya Ufaransa, nani ya Spain, Barcelona na wanaenda, nakumbuka Arsenal kitu kama hicho. Barcelona, Arsenal, Atletico Madrid, sasa hivi wako Aston Villa. Sisi uchawa ndio umetuweka katika nchi yetu, ndio maana yanaiba mapesa, ndio maana yameiba bilioni sababu ya uchawa. Leo sikiliza, kipindi kinaanza kombe la dunia, Limakonda lilienda Kwenye wale mnajuaga wale mnaokaa Ulaya mtajua yale ma Sunday marketing, yale ma Sunday marketing yale, huwa kuna magari, mtu ligari la kama duka, ukilifika ukilipaki unalifungua tu lile ligari kama duka. Nadhani mnajua mnaokaa Ulaya. Unaweza mtu ukiwa hujaiona wakati linafunguliwa huwezi kujua kama ni gari. Mtu anaanza kuuza pale machakula manini. Sasa Limakonda likapata bahati ya kuweka bango pale kwenye mabanda ya chakula, kalipigwa picha yako kabango, tunatangazwa kimataifa. Unatangazwa kimataifa na nani? Machinga. Machinga wa Ulaya amekubandikizia likaratasi, unasema umetangazwa kimataifa. Nenda kwenye uwanja, pitisha kama anavyofanya Kagame. Mnaferi wapi? Nenda kwenye uwanja hata tuone inapita pale. Muonaje watu kwenye mpira ukiwa unachezwa yanapita maneno. Unaenda kubandikiziwa mtaani na libango, kwani hata mtu si anafanya tu? Alafu mnaenda kuibiwa hela tu. Linaenda limesema kwamba wale walichukua milioni kadhaa. Uongo. Wale ni wamachinga. Wale ni machinga. Machinga huku ni special. Ana gari lake, ana nini. Anaenda pale anafungua, anauza kama ni chakula anauza, akimaliza analifunga banda lake na eti walionyeshwa tena, ilikuwa Canada kwenye kombe la dunia, ameweka waliandika tusini, walibandikiza libango tena, ile unaweza kukupa, anakupa hata muda wa dakika kadhaa umpe hela yake. Kalitangazwa mara Kitenge, tumetangazwa kimataifa. Upumbavu wa hali ya juu. Wakosoeni hao watu, msiwaogope nyewe waandishi wa habari, nyewe wakina Makonda nani kina Kitenge, wakosoeni hao kina Makonda. Wewe miradi hayo ikiwa ni upinzani mnajifanyaga kujiamini, mapumbavu nyewe maandishi ya habari. Ikiwa habari ya wapinzani ya, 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 kwenye redio ya, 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 hii hapo ya Makonda, mbona mnaipita? Ameitangaza nini nchi yake? Hawa watu tuwatoeni madarakani. Wanawatisha wananchi mpaka wanaogopa. Leo wanaleta uchawa mpaka Ulaya. Mwenzako anatangaza Visit Rwanda, wewe unatangaza Samia namba 1. Are you serious? Nani atamjua Samia Ufaransa? Ni heri andika hata hiyo jina lake kabisa lote, alafu weke na bendera ya nchi. At least inaweza ikaja akilini kidogo. Wewe unaandika tu Samia namba 1. Na sasa hivi ni kipindi cha usajili. Si wanajua nasajiliwa Saint Etienne. Sasa hivi ni kipindi cha usajili, watu si watajua sijui klabu gani Meramba Linyanda linaitwa Samia. Ndio maana hata yeye mama huyo kasema kwamba msitumie jina lake. Mnalizalilisha tu jina. Mnalipeleka jina Ufaransa, alieleweki ni la nchi gani, alieleweki ni la nini. Alafu leo mimi nafanya ukosoaji hapa, eti naingizwa kwenye orodha ya kutaka kuuliwa. Eti yumo kwenye orodha ya kuuliwa. Wakati mimi hapa naongea nitaisaidia serikali ipate nani, ijulikane. Tunapata shida. Nimewapa mfano hapa sasa hivi kuitangaza tu nchi yako, ukikutana na mtu ambaye haijui mpaka uimbe eti uimbe hakuna matata, na hakuna matata yenyewe ni ya Kenya. Hiyo kazi kweli kweli. Hiyo ni kazi kweli kweli. Mimi nawaambieni, muulize mtu yote anayekaa Ulaya tunavyopata tabu kuitangaza nchi yetu. Mwingine ukimuonyesha bendera anakuambia, hey, Jamaica, Jamaica. Sababu Jamaica maarufu. Wanasema hivyo. Muulize mtu yoyote. Sasa hivi ndio utofauti wa mawaziri mabumunda, liwaziri Tondogoso, tena Tondogoso Makonda unaijua kwa sababu yapo sana huko Koromije, mengi unayajua. Mengi mno hayo madudu huko anayajua. Kwa hiyo tukisema litondogoso anajijua, sasa mimi ni tondogoso, nitabadilika nikienda nchi nyingine siku nyingine. Kwa mfano kama hapa tumeshaongea, watabadilika. Kwa hiyo bunge letu linasaidia, watabadilika. Wakienda sasa hivi wataenda na wataweka vitu vya maana, pamoja na kuwa ni mauaji, serikali hatuitaki. Nendeni at least muwasaidie wananchi. Hebu fikirieni Watanzania, watu wamemsakama Heche, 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 wanatengeneza vijana kila kukicha. Mwambie Heche apishe uchaguzi. Waambieni hao vijana mnaowatengeneza waulizie deni la taifa, waulizie ripoti ya CAG, watengenezeni, wavalisheni hayo matisheti, waambie bwawa la Nyerere wameiba trilioni 1.48. Jamani, tunataka tumjue aliyeiba. Wavalisheni t-shirt. Au wa Chadema wavalisheni t-shirt, wahoji, wamuhoji mtu wa serikali. Wewe ulishawahi kuona nchi nzima watu wanaongea swali moja, wanaongea swali la kufanana nchi nzima? Are you serious kweli? Tusidanganyane. CCM wangapi wameiba?
Huyu hapo Msigwa wameiba bilioni 151. Nani amesema apishe tukague? Mkaguzi wa serikali alisema uwanja wa Arusha ni bilioni 187 utakuwa umekwisha. Msigwa akaweka zake na mwenzake Mwana FA sina Makonda bilioni 338. Mlishawahi kwenda kuhoji? Mlishawahi kwenda kuhoji? Mbona mmevalia kidedea sana tone tone? Na ni hela ya wananchi ambayo inaonekana. Hizi za kwetu mnazozipiga kwenye makodi kodi, halmashauri hazijakusanya pesa, hazijapeleka hela benki bilioni 12. Mkaguzi wa serikali anasema bilioni 12 halmashauri hazijapeleka hela hizo, zina hang tu. Hebu fikirieni Watanzania, wamenunua madawa ya bilioni 20 yaliyo expire. Leo mnachomwa sindano fake. Ni sio mimi, nendeni YouTube mtakuta hiyo speech. Mashine yaliyo fake. Alafu leo mmeng'ang'ana Heche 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 Heche. Hebu nendeni nyewe waandishi wa habari, hizi clip mnazisikia, nendeni mkahoji hivyo. Sasa hivi kataeni kuweka huo upumbavu kwenye media zenu, wafukuzeni, mjitengenezee majina. Lakini ndio mnavalia kidedea, mnasoma magazeti muda mwingi. Chukueni basi na hii yangu iwekeni kwenye nani na chukueni na hii yangu wekeni kwenye nani zenu. Hebu msikilize Mtanzania mwenye machungu, wekeni, kwani hamzisikii? Wekeni kwenye redio zenu, wekeni kwenye redio zenu. Makonda ameenda kutangaza Samia, mwenzake kaenda kutangaza Visit Rwanda. Wekeni iwe hoja, mjadili, sio kujadili matone tone. Mnaogopa mtauliwa. Hii sisi hatutaki upumbavu huu, hatutaki upumbavu huu. Hiki kitu kiacheni kabisa. Waandishi wa habari mliopo hapa, nendeni mtangaze nchi yenu inaibiwa. Msiende kutangaza Heche Heche. Heche ni mtu mzuri kabisa, amenyooka. Hata kama Heche atakula milioni 10 yuko sahihi, kwa sababu ana riski maisha yake, yuko sahihi. Ni pesa tunazitoa sisi, yuko sahihi. Huyo anayetaka atoke anataka nini pale? Tulikuwa na Limboe limetuchelewesha katika maisha yetu. Wakamtengenezea jamaa mmoja anatoka Songea ili awe mwenyekiti, watu wakampiga chini ili CCM Ndugai akamweka bungeni yule mshikaji kimababa, kimabavu. Hii ndio nchi yetu, watu wanaishi tu wanavyotaka. Wananchi wakihoji, kamuueni. Kwa nini mnatuua? Kuna sababu gani ya kutuua tunapowakosoa? Mbona imeandikwa kwenye katiba? Tuacheni, tupelekeni mahakamani, tupelekeni mahakamani, tushindane kesi kwa hoja. Msituue, msiue watu. CCM msiue watu, imefika saa hizi msiue, wahurumieni hawa Watanzania. Mnawaulia nini? Mmeweka mafedha benki nje, mmeweka mamilioni Switzerland, mmeweka mamilioni Malta, bado mnaua watu na mna kesi ya kuua watu 10,000. Mnazidisha idadi ya kuwaua, mnawatisha. Leo hapa saa hizi kila mtu anapiga simu, mimi natafutwa, mimi natafutwa, mimi nat... Kwa nini watu waishi kama mafisi ndani ya nchi yao? Kwa nini mnawafanya hivyo Watanzania? Acheni kuwafanyia Watanzania hivyo. Mbona nyie mnaishi kwa furaha? Leo kila mtu anaogopa, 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 anaogopa. Sasa nchi gani? Hawa wakianza kuchoma mnasema kwamba hawaipendi nchi. Wanachoma kwa sababu ya hasira, hamuwasikilizi. Ukiona mtu anachoma moto ujue ni kwamba asikilizwi. Kipindi mimi na mke wangu kabla sijaachana naye, kuna kipindi nilikuwa ninatoka naenda dukani, nilikuwa na duka, ni duka langu kwa nafunga mpaka usiku saa 3. Nikirudi ni ugomvi tu ndani. Kwani unachelewa? Nawaambia si duka unalijua, si njoo tukae wote mpaka usiku. Na mimi usiku ndo nauza zaidi, nilikuwa nauza ma TV manini na yawasha nini na nini. Usiku ndo nauza zaidi kwa sababu watu wataona ile TV inavyoonyesha vizuri. Kipindi kile mnakumbuka ma TV ya Chogo. Sasa nikirudi ndani anakasirika yule mke wangu, anaanza kupasua vyombo, maglasi yanavunjwa, linapigwa lile likabati, vunja vunja, umeona? Sasa hiyo si ni sawa tu na kuchoma.
Inapishana nini na sisi wananchi tukikasirika tunachoma? Sijui mnanielewa huo mfano. Sisi wananchi tunapokuwa na mimi tatizo kwa nini alikuwa napasua? Kwa sababu mimi nilikuwa sijibu. Nilikuwa sijibu, nakaa tu kimya. Sijibu. Sasa ile inamkera. Ni sawa na nyie sasa CCM. Hamtaki kuwajibu wananchi wanachokitaka. Wajibuni. Kwa nini wanachoma? Wanachoma kwa sababu wanataka katiba mpya. Wanachoma kwa sababu wanataka tume huru. Wanachoma kwa sababu wanataka wastekwe. Msizibe masikio. Msizibe masikio. Msizibe masikio wa kuangalia eti kwamba tunataka amani. Amani hivi mnalijua hilo neno? Nilishasema hapa, amani hata ukiwa na njaa haipo. Amani hata ukibebewa mke wako haipo. Amani ukiibiwa simu yako haipo. Msidanganywe eti amani ni kuchoma mji. Hakuna amani hata usipokula vizuri. Hamna amani. Wewe kila siku kwa jirani unasikia pilau linanukia, alafu wewe kila siku ni mamirenda na masangara mabichi. Huwezi kupata amani kabisa. Kuna wakati unawachukia mpaka wazazi wako. Kwa nini kila siku tunakula ugali? Kwa nini unawachukia wazazi wako? Kweli. Kwa hiyo hapo jua nyumba haina amani kwa sababu baba mwenyewe kapuku. Mtu akishakuwa maskini na amani inatoweka kwenye ile nyumba. Alafu mnawadanganya wananchi eti amani ni kuchoma. Na nyewe Tanzania, kwa nini tunadanganyika kwa kitu cha kizembe hivyo? Kulipwa mshahara wa 240,000 wewe mwalimu ni ukosefu wa amani nyumbani kwako, kwa sababu ile hela huwezi kuicontrol ukiwa na watoto sita. Tayari amani inatoweka. Msidanganywe. Wenyewe wana mamilioni. Makonda anavaa saa ya milioni 240, ana amani nyumbani kwake. Anakuambia kabisa, kwangu midomo huwa inajaa mafuta. Wewe una kitu, wewe ni kapuku, huwezi kuwa na amani. Hauwezi kuwa na amani. Hii swala la kula wali siku ya Idi na Pasaka, wewe una amani, usitudanganye. Huna amani. Huna amani kwa sababu kwanza huna furaha. Ukirudi nyumbani unakuta chakula lile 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 lile. Hamna amani hapo. Msidanganywe wa Tanzania. Amani sio kuchoma mji. Amani sio kuifokea serikali. Kuifokea serikali ijirekebishe, iwafanyie mnachokitaka. Wao wanakula wanapotaka, watoto wao wanawapeleka wanapotaka. Hapa tu tuliwaita maandamano ya Sabasaba, watoto wao wote walienda Dubai na Oman. Wenye mahela mengi waliwapeleka Ulaya. Watoto wao wana hela. Nyie mnadanganywa. Wanamiliki mavisima ya mafuta, wanamiliki mabasi, wanamiliki kila kitu, mamigodi wanamiliki wenyewe. Wewe unakuja unadanganywa eti kuwa na amani. Tuwatoeni, tuweke watu sahihi ili tuvile vitu vyote, tugawane Watanzania wote. Leo tumewakabidhi Watanzania 600,000 tu, wameshindwa kwa control. Tumewakabidhi Watanzania 600,000 tu, wameshindwa kwa control. Nikiwa na maana hii hapa, Watanzania walio kwenye ajira katika nchi ya Tanzania ni watu 600,000 tu. Walikuwa 500,000, wameongezwa juzi. Nendeni Google muangalie, walikuwa 500,000, wameongezwa kwenye nadhani mwaka jana, kwenye Mei Mosi ya mwaka jana wameongezwa, ndio wametimia 600,000. Hao 600,000 ndio wanalipwa mshahara na serikali. Nikisema 600,000 na maanisha hivi, walimu, polisi wote mnaowasikia, mapolisi polisi sijui wa nani wote mnaowasikia watu wanaofanya kazi serikalini ndio wanaleta hiyo idadi. Achana na wa sekta binafsi, msije mkachanganya wengine majinga ma mtu alio hapa mamburura mburura ninapoongea hivi lisielewe. Achana na wa sekta binafsi, maana mengine mibumunda hapa nikisema hivyo sekta binafsi achana nazo. Watu walioajiriwa na Mo Dewji, watu walioajiriwa na Bakhresa, watu walioajiriwa na makanisa Katoliki, hospitali si wanayo manane tisa, hao waacheni. Tunawataka hao wanaohudumiwa na serikali. Serikali ina madhahabu, ina matanzanite, ina mauranium, ina makaa ya mawe, ina mambuga wanyama, ina mabandari, ina kila kitu. Leo mwalimu unapewa 240,000. Nusu ya pesa yote wanabeba watu 400 tu ambao ni wabunge na mawaziri.
Wanajilipa milioni 18, milioni 20, milioni 40. Wewe unapewa 240,000, alafu unakuja unatunanga sisi hapa kwenye live, unakuja unaandika comment. Jana kuna lidada limeandika comment hapa, mnajisumbua. Nikaenda kwenye profile yake, huyo dada anauza dagaa mbichi, anauza dagaa mbichi, anafunga kwenye tu vikoba, kwenye tu plastiki fulani, dagaa mbichi linakaanga, linanuka samaki. Hamna mwanaume atakayelipenda, maana linanuka masamaki, mashombo. Afu linakuja kutuandikia hapo upumbavu. Ungekuwa wewe umekaa vizuri, nimeangalia mazingira yake ya biashara, ni yake maskini. Hana hata duka la kusema hivi ana sehemu watu wa nini. Mnakuja kututukana tu. Sisi tunawasaidieni nyie ili baadaye maisha yawe mazuri. Wewe madaga yako utakuwa unauza kwa magunia. Zamani sisi tulikuwa tuna magunia, unaweka magunia kule Mwanza 20, 30 unaweka kwenye treni. Wewe unauza tu mikoba tu vikebe eti tu. Unajua tu mikebe wanatowekaga Arua. Anauza dagaa za umu afu utakuja kupiga kelele hapo. Wewe unadhani utatajirika lini? Kwa tu mikebe mikebe utu. Unaweza kukuta na yenyewe limekopa yale makausha damu likapata hivyo viera. Sino una lingine mnalionaga kwenye mitandao. Mama Samia anataka amani, mimi nina vikoba, ninadaiwa. Chukueni na amani. Wewe una amani na vikoba, sisi tulikuambia ukakope kausha damu. Sisi tulikuambia ukakope. Serikali yenu sinakula mahela tu. Tupambaneni, tupambaneni hawa watu watoke. Hawa watu ni virusi. Hawa watu ni virusi. Haya madini yote niliyowatajia, si marumasi manini manini, haya hawa watu 600,000 hawawezi kuishi maisha ya kifukara namna hiyo. Wanaishi maisha ya kifukara watu 600,000. Kwa nini wenyewe wanaishi kifahari namna hiyo? Hivi nyewe mna uhakika kwanza hawa 600,000 hawawezi hata wale wa kima cha chini kulipwa milioni milioni kweli, hii serikali ikiwa serious kwa hao watu 600,000? Lakini leo watu wanapewa 240,000, ana watoto sita. Ana watoto sita, 200,000, anakaa nyumba ya kupanga. Alafu wakizidi wa malaya mitaani mnawakamata, mnawapiga. Wakamateni hao dada wanajiuza, mnawaua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nyie ndio mnaosababisha. Mkiwapa pesa nyingi hawatafanya hivyo. Hawawezi. Nimeona leo kwenye mtandao mdada poa anahojiwa na mwandishi, anamuuliza kwa nini mzuri kweli yule mdada, kwa nini naipenda hii kazi? Yule dada anasema si kwamba naipenda, nina family. Yule ambaye nikikupa milioni 5 unaweza kuacha. Ah, ukinipa hiyo pesa naacha. Mimi mwenyewe nateseka sana hii kazi, sitaki kabisa hata kuiona. Fikiria, huyo ni dada poa. Ukimuona anaongea kauli ya hivyo, hajaingia kwenye ile kazi kwa sababu kwamba anapenda kufanya vile au anapenda tu kupigwa miti. Hapana, ameingia akawaokoe wale watoto wake au familia yao huko wapo hivyo. Wale wa hobi ya kugongwa wanajulikana, majibu yao tu ukimhoji majibu yake tu utamwona mwachoni. Hebu fikiria. Ndio maana saizi nchi imekuwa na wasenge wengi kwa sababu hamna kazi. Mtu anaona nini? Madada poa imekuwa mengi, masagaji mengi, nchi imevurugika, nchi halina maana. Leo mpaka mashehe wanawekewa na serikali. Kila kanisa saizi litawekewa mchungaji na serikali, ili yule mchungaji aweke kadi za CCM kwenye hilo kanisa. Eh? Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Nyie Waislamu mnachukuliwa mpaka shehe wenu mnaletewa lishehe lingine. Hii serikali tunaivumilia kwa kweli, inatunyanyasa tu. Hata mambo ya kiroho tuna saizi tunapangiwa na watu. Tuitoeni hii serikali na tuendeleeni kuongea mpaka watakuja watoke wenyewe. Na sisi tuna shinikizo saizi la Ulaya. Hawa wazungu mnaowaona hawa ndio wanakwenda kuiondoa hii serikali. Hakuna watu wabaya kama wazungu, wanapoona wale wananchi wahusika wanalia. Watakuja hawa wataiondoa. Sababu hatuna tabia ya kugombana kikabila sisi. Tuna historia nzuri, watawatoa hawa. Sisi sio Kongo, sisi sio Somalia, sio Rwanda, kuna Wahutu na Watusi, sisi hatuna ukabila.
Tunateswa tu sisi kwa upumbavu wa viongozi. Tunateswa kwa upumbavu wa viongozi, kwa ubinafsi. Wanataka waongoze wenyewe tu nchi, wanaona wakiwapa wengine wao watafungwa, kwa sababu wamejilimbikizia mali ambazo ni zaidi ya mara nne ya deni la taifa. Ni majambazi wa kutupa. Ndio maana tunapoongea wakitukamata wanatuua moja kwa moja, kutuua kwa sababu hawana comeback ya majibu, hawana majibu ya kuwajibuni nyie wanaharakati. Majibu yao ni kuwaua, kwa sababu hawawezi kuwajibu, ni wezi. Nikisema ni wezi, wameiba mabilioni yale ya CIG. Tukisema ni majambazi, yamemteka Polepole na wenzake. Tukisema ni manafiki, Tume ya Chande. Tukisema hamtaki Mungu, Ustazi Waridi, Sheikh Waridi hayampendi Mungu. Faza Kitima, Faza Kitima yalimkamata ma CCM, yalimpiga kichwa. Sheikh Ponda yalimweka ndani ma CCM. Sheikh Walidi amekimbia mwenye, angeng'ang'ania kwa nguvu huyu Sheikh Walidi alikuwa anakwenda ndani, yamemtoa kibabe ma CCM. Leo mnakuja hapa, mtu anakuja naambia eti live zenu hazitaki mawazo mbadala. Wewe unayekuja na hilo wazo, wewe ni lipumbavu na akili za kunya tu, za kuvua kaptula na kunya mavi na kuvuvaa. Usikubali mawazo hivi. Mtu wa CCM akija hapa mawazo mbadala atakwambia nini? Haya yote niliyoyasema, wanafiki, wauaji, wezi, hawampendi Mungu. Sasa wewe ukiwa CCM una haja gani ya kwenda msikitini? Una haja gani ya kusali? Mwizi, muuaji, mnafiki, umpendi Mungu, unaenda kufanya nini kanisani wewe ukiwa CCM? Tuna ushahidi, msije mkawa mmeona na nimesimamia hayo maneno manne, nina ushahidi. Majizi tukiwa na maana mmeiba mabilioni, bilioni mia ngapi za TTCL, bilioni 700 za shirika la ndege, trilioni za huku na mengine mengi tu hatuhitaji. Tukisema ni majambazi, mmemteka Polepole, mmemteka Mdude, mmemuua Msoka. Tukisema ni majambazi, tukisema ni manafiki, Tume ya Chande, wamekufa watu 10,000, mnatuambia watu 500. Waandamanaji ni Watanzania, mnatuambia ni Wapalestina. Wanafiki. Tena hiyo dhambi kwa wewe Muislamu, umekwenda na maji moja kwa moja free jehanamu, uioni Firdaus. Haya yote tukisema hawampendi Mungu ni kwamba kwa nini mnaenda kumuua Faza Kitima? Kwa nini mlimfunga Sheikh Ponda? Kwa nini mmemtoa Sheikh Walidi? Nimesimamia haya mambo manne kwa sababu nina ushahidi nayo. Nadhani nimewapa ushahidi. Haina comeback baba. Ni kuniua tu. Tayarisha sumu. Ni kuniua tu. Haina comeback. Hapo wewe njoo niue tu. Hapo ni kutuua tu. No comment. Ni kifo tu. Hakuna comment hapo. Ni kifo tu. Kuua mnaua. Yuko wapi Chaula? Yuko wapi mzee Ali Kibao? Kuua mnaua. Unafiki mnao. Nani? Chande. Chande ni unafiki, ni zao lenu, ni mtu wa CCM. Chande ni mnafiki. Anakuambia hivi Chande, waliokufa ni watu 500 Mo 29, na katika waliokufa 250 wamekufa kifo cha kawaida, hawajaguswa na bunduki, hawajaguswa na chochote. No more death. No more death. Nyie ambao hamjui Kiingereza na mimi sikijui vizuri, lakini nakisikia 300%. No more death. No more death, kifo cha kawaida. Hebu tuulizane wote hapo kwenye comment, wangapi waliokufa kifo cha kawaida kweli jamani, kwenye lile sekeseke la mabunduki? Sasa tukisema no more death, ina maana kuna wengine walikufa kwa kutimiza umri wa miaka 70, 80, kifo cha kawaida. Labda wengine walikufa kwa mishtuko, labda ugonjwa wa moyo. Lakini mimi sikubaliani na hayo kwa sababu alafu bado hapa hapo wewe Chande nakwambia bado katika orodha hiyo kuna watoto zaidi ya 12, watoto tu wadogo wadogo. Sasa unajiuliza walikufaje hawa watoto? Unafiki. Unafiki, yani uongo na unafiki. Unawaaminisha Watanzania mambo ya uongo wakati mmeua watu 10,000 na waliokufa ni vijana kuanzia miaka 18 kuendelea. Hakuna watu wa miaka 70 walioandamana. Ndio maana tukisimamia hizi nguzo nne, Mniamini nyewe watu wa CCM, wauaji, wanafiki, ampendi Mungu, yani ampendi Mungu hata kumuona kabisa. Bado nyie ni wateka, yani zote hizo mnazo, hizi zote mnazo, amkwepi, amkwepi. Hebu fikirieni wa Tanzania tena wana dhambi moja ambayo sijui hata hii dhambi tuiwekeje, dhambi ya kusaga maiti, yani ya kuipiga maiti. Mliosoma dini, hebu tuambieni hivi dhambi gani yani kuipiga maiti sole, yani maiti ameshakufa afu anapigwa, hii imekaaje? Hii inaweza ikawa labda ndio mara ya kwanza hii adhabu inatolewa na serikali ya haramu hii, yani kuitandika maiti. Tumeona moja ikipigwa kwenye satellite, kama mnakumbuka, kuna maiti ilikuwa kwenye Land Rover, jamaa imeshakufa, wanaikanyaga kichwa. Sasa hizi zilizokuwa zinasagwa na nani na simenti kwenye viwanda vya simenti, wale majeruhi waliokuwa wanafungiwa kwenye mochwari, wanafia kwenye mochwari. Angalia maumivu mlivyowapa ndugu zetu. Mtu bado mzima mnamfungia kwenye mochwari, anafia mle, alafu mnatuambia tuwapende kibabe. Tukisema mnasema eti tunatiwa sumu na watu wa nje. Mnajitia sumu wenyewe. Tokeni mbele, mkiri kosa, muwasamehe hao watu waliofiwa, muwape na katiba mpya, nchi iwe nzuri, nchi iwe nzuri, tuishi vizuri. Mimi nayo sema haya, hakuna hata mmoja ambalo alina ukweli, lakini majibu yake yatakuja, litafuteni hilo mliue. Wakati tunaweza tukapeana mkono kabisa na nchi ikaenda vizuri, lakini nyie tafuta tu waue. Nyie mnaotumwa kuua hawa watu, acheni. Sasa hivi dalili zote, mwanga wote wa 100% kwamba sisi mnakwenda kuanguka upo, upo, haki ya Mungu kabisa upo, nawaambieni hapa upo, kwa sababu CCM ilichobakiza ni kimoja tu. CCM imebakiza jeshi la WTZ na majeshi ya polisi, wamebakiza hicho hicho tu. Kwa hiyo Watanzania, kueni attention na kupata nchi yenu. Wamebakiza hicho hicho, wananchi wamewisha wakana, wananchi wamekwisha wakana, wananchi wamekwisha wakana CCM. Nikisema wamebakiza hicho, maana yake ni hii hapa. Sabasaba tuliitisha maandamano, wananchi hawakutoka nje kwa sababu wameshajua haya ni mauaji. Kwa hiyo wanatumia majeshi, hawawezi wa saizi, hawawezi kufanya lolote. Nikisema wananchi wamewakana, na kuja na hii hapa sababu ingine. Mkutano wowote wa CCM lazima watangulize hela siku 4 kabla. Mmefata ushuhuda juzi, kuna mkutano ulikuwa unafanyika, watu wakakosekana, wakazusha maiti ziko huku, kuna maiti 6, watu wakaenda. Maana yake nini? CCM wamepoteza mvuto. Leo kuupata mkutano wa CCM mpaka useme jamani, kuna watu wamekufa huku, hiyo kae nayo, hiyo kae nayo, imetoka juzi tu. Lakini ukiitisha mkutano wa Chadema, wewe hata uupeleke kijiji gani, wape tu muda, watu watakuja kwa miguu, watu watafanya wanavyojua, wengine watakuja siku 3 kabla, watatengeneza mahema pale, walale pale, wawasubiri Chadema. Hicho ndio wanachokiogopa CCM. Chadema haileti watu kuja kuua. Ukiniambia kwamba eti mkusanyiko wa watu unachangia kuua, kuna mikusanyiko kama jana Katambi kafanya, mikusanyiko mingapi wanafanya CCM? Nani anauliwa? Polisi ana kazi gani? Hizo intelijensia wanazozisema za nini? Hawa wameshaogopa wananchi, wameshawakataa. Hiki ndio yaani saizi wanatumia hivyo vitu viwili. Siku haya majeshi mnayoyaona ya WTZ na hawa, tusalini sana. Hawa majeshi msiwaone hivi, tunaongea nao, wengine wanaishi humo. Hawa majeshi hawa na hawa mabalozi wa Ulaya na haya mabunge ya Ulaya yanakwenda kuiondoa hii CCM suni. CCM ni majambazi, na wakati sasa hivi imeshavuma mpaka Ulaya, wameshajua Tanzania inaongozwa na majangili, inaongozwa yani Wamevaa tu suti, lakini ni makina majangili, makina nani yale, makina Pablo Escobar, ni majambazi, makina Carlos kabisa. Mimi nawaambia CCM ni majambazi typical, no comment. Ni sisi wenyewe tu tunachelewa kuyaondoa, lakini watakuja watoke, kwa sababu wanafanya ujambazi, wanaua watu ili wasiulizwe, wanaua watu ili wasitoke kwenye mamlaka, kwa sababu wameiba hela nyingi zimepita kiasi. Mchana nilipewa dakika 10 kwenye live moja. Serikali ya Iraki inakwenda saizi chaka tu chaka kukagua mawaziri na wabunge wake wezi. Nadhani mliona yule mama alikamatwa ametengeneza sidiria ya dhahabu na chupi. Bado sidiria ya dhahabu amekutwa na mabonge ya madhahabu yamejaa ndani ya masanduku yake na manoti mabilions ya mapesa, matrilioni madola ya kumwaga. CCM na wenyewe wana mahela hivyo. CCM wana mahela hivyo hivyo hivyo, photocopy. Ukiona Abduli kapewa bilioni 4 kwenda kuspendi tu huko, si kujenga jenga Dubai. Aya, mama yake wapambe Angela Kizinga na bilioni 16, na hao waliomkatia hizo hela wana ngapi? Angela Kizinga si mpambe, si winga. Aya, mwenye mtaji nani? Ndio mjue tunavyopigwa. Ushahidi upo, Mange Kimambi anayo malisiti yote. Nadhani Watanzania mnanielewa. Hizi speech tunazoongea ni ngumu kumeza. Adhabu yake ni kifo. Hivi ninavyoongea, adhabu yangu ni kifo, ni kuniombea tu Mungu. Adhabu yangu ni kifo, ingawa kuna ukweli ndani ya asilimia yote niliyoongea, hakuna uongo. Ninaposema Watanzania wanahonga pesa mtu akauliwe, tuna ushahidi. Askari wa Kenya wale waliokamatwa Kenya walipewa milioni 200 wakamuue mtu Mtanzania mwenzao anayeongea Kiswahili kama wao, walipewa milioni 200. Kamuueni yule kwa sababu haipendi CCM, haipendi serikali. Kamuueni. Milioni 200 zilikuwa zinatosha kupeleka madawati kule Nkasi. Kuna sekondari kadhaa Nkasi kule hazina madawati, lakini leo hizo milioni 200 zinaenda kuua mtu. Hiyo nchi nadhani itakuwa ina baraka hiyo? Itakuwa na baraka hiyo nchi? Mnajipendekeza kwa wachungaji, mnasali, mnasali nini? Mnaanza na ishara ya msalaba, mnaanza na bisimilahi kwenye mambo yenu, mnafanya nini? Acheni, mnamchezea Mungu kweli. Nawaambieni hii serikali ya ovyo. Unapompa mtu milioni 200 akauwe mtu, alafu unafungua mikutano yenu kwa sala, Mungu libariki bunge takatifu. Pumbavu, mna bunge takatifu wapi? Mnatuua, mnatuua. Bunge takatifu mnatuua, alafu mnazuia mauaji yasiongelewe bungeni. Acheni hiyo sala ya bunge, iacheni, muistop, muistop. Ongeeni bungeni basi jamani, wabunge, naiomba hii serikali acheni kuua, afu msali hiyo sala, hiyo sala ya kufungulia bunge. Mnaisali ya nini wakati mnatuua? Mnaisali ya nini wakati mnatuua? Kila siku tunauliwa, kila siku amekufa mtu, kila jana imetoka taarifa, watu wote tunaoongea humu tuuliwe, tutekwe. Mimi nimemaliza. Kwa yule nani yule Trump yule anayeenda anataja taja wanaharakati wakati tunataka kuisaidia serikali ili tuwe na maisha mazuri, ili walimu wapate mishahara ya milioni 1. Yule anayeenda kutaja sisi kwamba ni wahalifu, sisi tuna uhalifu gani? Nyie askari mnaotaka kutuua, tuna uhalifu gani? Ninaposema Makonda naenda na lijezi limeandikwa Samia mwenzake ni visti, mimi ninakosa gani? Ninaposema kuna mtu kakamatwa na milioni 200 anaua mtu wakati yupo Kenya na kesi iko Kenya, nina makosa gani mpaka uje uniue? Ninaposema kwamba dokumentari ya Lissu inaelezea maisha yake anavyopigwa, unaanza kusema wakamateni wanaozusha huyo. Hawana weledi. Nyie Watanzania, hebu na sisi tushtukeni. Trump, wale askari wa Kenya amenipigia simu, wanasema watamkamata. Hii naiweka wazi mbele yenu hapa. Wamesema watamkamata Trump kwa sababu Trump ni mnafiki. Hajawahi kutumwa na mwanaharakati yoyote akafanye fujo.
Alisema yeye kaanzisha kundi la TFF, hakuna aliyejadili hilo kundi. Mimi ni mpiga nondo mkubwa sana kwenye hizi harakati. Mimi nilikuwa napinga masuala ya kwenda kupiga watu. Mimi nilikuwa sipandi live, nikikuta live inaongelea kuchoma, mimi nimepinga uchomaji. Mimi nilisema kwamba mtu yoyote asifanye jambo hilo, isipokuwa unapokwenda kwenye maandamano, ukimuona askari anakupiga bila kosa, ukajitetea, anazidi kukupiga, kama una mafuta mchome. Nilisema hivyo, mchome, ulipe kisasi. Hawezekani akupige vile. Ukimwona askari anakushambulia anakiuka katiba, ina maana pambana naye wote ili mkiuke katiba. Anapokiuka katiba, ikiukeni wote wawili, kwa sababu hujafanya kosa. Ile sio kosa, sio kosa. Kwanza mkae mkijua, unapokuwa umempa mgongo askari na huna silaha, haruhusiwi kukupiga, kwa sababu ile ni aina mojawapo ya kusalenda. Ukiwa hauna silaha aina yoyote, yeye ana bunduki, ana kila kitu, na umekwisha mpa mgongo, umeanza na zile tambo za kumuvu, anatakiwa akuache au akwambie wewe kimbia, harakisha, ondoka. Hizo ndo kauli anatakiwa afanye, sio za kukushuti, sio za kukupiga rungu la kisogo, sababu unapopigwa rungu la kisogo ina maana uoni. Ungekuwa unaona ungekwepa. Akikupiga kisogoni, akikupiga hapa sehemu za ublangata unakufa. Kwa hiyo kama na mimi hata nina vimafuta vyangu au nina kabodaboda kako pembeni kana petroli, nitaenda nitaimimina, nitakumwagia, nitakuchoma moto. Nikijua ila hapa ni duka lako, nitalichoma moto, kwa sababu umenipiga kwenye kisogo, sijafanya kosa, ili ikawe kesi kule, kwa sababu mashahidi tunaona hapa Ulaya raia wote ni kama askari. Kuna makosa mengine hapa Ulaya yanamalizwa na raia, mnajua hiyo? Sisi huku Ulaya kuna makosa yanamalizwa na raia kutokana na mtandao. Sasa hivi umekuwa yani sasa hizi teknolojia imekuwa kubwa sana, kila mtu ana simu. Kuna vimakosa kama ukuta Waarabu wanagombana, wamegombana, wamegombana, wamepasuliana mavioo ya gari, wale wananchi wanapeleka zile video. Ugomvi ulianzaje? Ah, alianza pa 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 pa, alianza huyu akampiga piga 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 huyu, yani yule anaachiwa pale pale. E bana, wewe haya, wewe nenda, wewe utatengeneza gari lako kule. Wanazimaliza pale pale. Kuna kesi zingine wanazimaliza pale pale wazungu, kutokana na watu walivyorekodi lile tukio pale. Sisi huwezi kukuta vitu kama hivyo. Yule askari wa pale mahakamani akati anampiga yule marungu kichwani, kwa hapa kwetu yule askari angeenda akafungwa, kwa sababu watu wangeenda na video wanamuonyesha yule askari pale ilianzaje, ta anaangalia, mbona huyu mwananchi yuko vizuri tu, mbona anaenda vizuri tu, mbona yuko vizuri, mbona kwa nini asimwambie asimuelekeze mstari mpaka hapa mwisho, mbona anapiga, mbona umekwenda na maji hapa. Kesi zingine zinamalizwa hapa, ziendi polisi, zinamalizwa na wananchi tu kwa njia ya video zao za simu.
Lazima irudiwe.
Lakini sisi tunaumizwa kweli kweli nyumbani, tunaonewa. Mtu anapigwa marungu ya kichwa, yani hakuna kitu kilituumiza kama yule askari aliyokuwa anampiga yule mwananchi pale mahakamani. Alafu watu wa CCM mnashangilia kwamba Chadema wanafanya fujo, wanakwenda kumuona mwenyekiti wao. Weka huwa polisi wao wana matepu fulani wanaweka rrrr. Jamani wananchi mtakomea hapa. Tungeona watu sasa wanakata yale makala, yale manini hapo, unaweza ukampiga, lakini hujawapanga, hujawaambia chochote, unaambia tawanyika. Wale wako kwenye nchi yao bana, tawanyika vipi? Waambie bana, simamieni hapa, subirini. Ndivyo nchi ya kidemokrasi ilivyo. Lakini tawanyika, yapige tena liaskari kabisa, piga. Hebu fikiria watu wakianza kuchoma choma mavisima, mnasema kwamba eti hawaipendi nchi. Angalia kwanza chanzo, nyie mawaziri, angalieni chanzo, sio kwamba mwe mna hukumu tu kwamba eti hawaipendi nchi. Angalia chanzo. Uwezo ukatugonga gonga marungu tuna sisi wakati tuna uwezo wa kuchoma kisima cha mafuta, sababu hatuna pa cha kujitetea. Tukichoma sema tuipendi nchi. Hapana, wadhibitini wanaopiga watu, hamna mtu atakayechoma. Au wapeni watu waandamane basi tuone, alafu mtoe askari wote mwaweke kwenye line wawalinde wale wananchi.
Tuone kama mnaweza hiyo. Fanyeni hivyo siku moja kama mnaweza. Toeni maaskari wote afu wananchi muwalinde. Hakuna atakayechoma. Hakuna. Hakuna. Leo hapa tukisema kwamba tuagize majeshi ya NATO yaje hapo Tanzania hapo tuambie tuandamane, hakuna atakayechoma. Na nyinyi wenyewe maaskari mtapanga foleni. Nakwambia ndivyo tunakoelekea huko. Asanteni sana, mimi nimemaliza. Asante nani Saudia.
Constable Kenya